This man is stealing from the sick. After hii kuiba mambo ya barabara ya nini, amefika kiwango hana utu, anaibia wagonjwa.
Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua no athiĩte na gũũkĩrĩra President Ruto, akiuga akoretwo agĩtũma nyanake akĩhũthĩra mĩnĩsta wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũharagania mĩcemanio yake na gũcũngĩrĩria ngũĩ arĩ na itanya rĩa gũtĩria gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte.
Na hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omolo, anataka kususha ghasia ndio uchaguzi ahirishwe for 2 years aendelee kwa kiti because amejua anaenda nyumbani. All these goonisms you are seeing, there are 104 gangs, and that is why umeona huyu chairman anaitwa Ethekon, mtu ya Ruto, akisema ati kama iko shida uchaguzi hawezi fanyika.
Akĩarĩria ateti matiganĩte arĩa maratanya gũkemathĩra iturwa itiganĩte kauntĩ-inĩ ya Laikipia na tigiti wa kĩama kĩa DCP, augĩte nĩekũiguithia mũingĩ wa Mount Kenya kwaga kũnyita President Ruto mbaru nginyagia akaga mũndũ wa kũrũgamĩrĩra ũtari wa kura ciake gĩcigo-inĩ gĩkĩ.
In these areas, kwanza hii ya mlima, will persuade everybody to vote against Ruto. Will persuade everybody to be on our side to the extent that Ruto atakosa agents. Akitafuta mtu ya kusimamia kura yake anakuta aku, si ndio? That's what we are going to do. We are not saying tutazuia agent, no. We are saying atajaribu kuuliza nani atakuwa agent, mtu anasema acha nifikirie.
Oho augĩte ona thengia wa President Ruto kuga SHA nĩĩraruta wĩra, akenya makoretwo makiuga ndĩramateithia. Oho akiuga Ruto nĩaungumĩtie mbeca cia SHA na arĩ na kambuni ĩrĩa ĩna shares gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ kĩa mbeca ici.
Anadanganya Wakenya ati SHA is working. Is SHA working in Laikipia? No. Where does this man live? Kwani ama ni kwenda safari anakuwaga mgeni Kenya? Mpaka mambo ya Kenya haelewi. Tangu nikuje hapa sasa karibu 60 days. Every delegation imekuja hapa, malalamishi is that SHA is not working. Watu wanalia NHIF was much better. Na NHIF ilitaka marekebisho ya 800 million peke yake isaidie Wakenya. Huyu Kasongo akafanya corruption, akaondoa NHIF, akalete SHA, ikalipwa 104 billion. Despite the government paying 104 billion, it does not own that system. It is owned by a private entity. Iko a private company. Kila payment inafanywa wanachukua 2%. Hiyo kampuni ni ya Duale na Kasongo. Headquarter yake iko Dubai. Ndio every payment ya hospitali, every claim hospitali inafanya, hii kampuni ya Kasongo ina deduct 5%. 5%. Kuna ingine inaitwa tracking fee 1.5%. So inaenda 6.5%. Auditor General ameestimate ile pesa inaenda kwa hii kampuni ya Duale na Kasongo per year is 9.5 billion.
Gachagua oho augĩte kũrĩ na ateti atangĩenda kĩama-inĩ gĩake kuona makoretwo matekũrehe ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ, marĩ hamwe na Atwoli, Sabina Chege, Junet Mohamed gatagatĩ ka angĩ.
Pahali Atwoli yako si ni ya kuanguka? Pahali Sabina Chege yako si ni ya kuanguka? Saa ile hii Junet Mohamed, huyu Professor Makau Mutua, huyu Oburu ameenda kwa Ruto, ndio tulijua Ruto ameanguka, tumemshinda. Those people are bad omen to any leader. Any side walikaa na Raila for 5 years. Raila anakuwa na umaarufu hiyo, watu wanachokora because they are bad omen to the leadership of this country. Even when Raila had the support of Uhuru Kenyatta, the support of the Kikuyu nation, because ya kuwa na akina Atwoli, akina Junet Mohamed, akina Professor Makau Mutua, akaanguka. Hiyo watu hatutaki hao kwa timu yetu.
Hata wakija we cannot accept them because Junet akija kwetu tutaanguka.
Ũguo nĩguo gũtariĩ. Handũ-inĩ ha Kiambu TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangarĩ wa Kamau.